Jambo la kwanza nataka kuongea juu ya Musalia Mudavadi akiwa kwa mkutano akiongea juu ya Fred Okengo Matiang'i vile alikuwa anatupa watu River Yala. Jambo la pili, William Ruto kujenga affordable houses in Kisii County, akatoa Kenya Prison akaipeleka upande mwingine. Jambo lingine ni juu ya mashule kupeana certificate. Na jambo lingine Osoro kupigania mambo ya UDA huko Kisii kwa wale ambao walikuwa wanasimama si zile viti. Ya kwanza nataka niongee juu ya Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi, kuna mkutano ulikuwa unaongeleza wananchi, ulikuwa unasema itafika wakati utafika ukikuja kwa ground utaambia Wakenya vile Fred Matiang'i alikuwa anatupa watu River Yala. Wacha nikwambie leo Musalia Mudavadi, wewe mimi naona akili yako imekuwa punguani. Kwa sababu gani? Hiyo wakati ni Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa rais, akiwa deputy wake akiwa ni William Samoei Chirchir Arap Ruto, ndio walikuwa kwa hiyo mamlaka. Huyo mwenye unasema alikuwa mdogo sana, na wakati huo mnasema Fred Matiang'i ati alikuwa anatupa hiyo ndio mtakuja kwa ground. Kwani hiyo ndio kazi mnatembea mnaambia wananchi, badala mfanye kazi ati Fred Matiang'i alikuwa anatupa River Yala. Kwani ni wakati gani Fred Matiang'i alikuwa DCI, alikuwa askari ati anateka watu? Na ni wakati gani alikuwa anabeba bunduki? Na ni bunduki aina gani? Ni K47 ama ni G3 ama ni pistol ama ni bunduki aina gani? Utuambie. Si ati kukuja kwa platform kwa wananchi unaambia watu maneno ambayo isaidii. Sasa hii ni nyinyi ndio mko kwa mamlaka. Wewe ni waziri mkubwa. Eh? Wewe ndio waziri mkuu. Na hiyo waziri mkuu unaifanyia nini? Musalia Mudavadi. Shame on you. 10 times shame on you. Hiyo propaganda na allegations ambayo mnatengeneza, William Ruto ndiye anawaambia mkienda kwa ground mnatembea juu ya Fred Matiang'i. Fred Matiang'i wakati anatembea Kenya mzima, sijawahi sikia akiongea juu ya fulani. Yeye anataka anasema ni sera tu, anauza sera zake. Sijawahi sikia akiongea juu ya fulani. Lakini wewe ni kiongozi mkubwa, uko na kichwa kubwa na umenona sahi kama nguruwe, na maneno yenye yametoka kwa kinywa yako ni maneno ambayo haifai. Musalia Mudavadi, rekebisha hiyo maneno yenye unasema, urekebisha kabisa.